Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Mtangazaji wa pili GMO, tunatangaza soka live kutoka D1 Playground. Tuko live na mtangazaji ni mme wa watu.
Yes, bila kupoteza muda moja kwa moja jezi nyekundu ambayo ina rangi nyeupe kifuani ni pamoja na Community Combine, lakini pia wazee wa njano ambao wanaongozwa na Jean Kaula Mwami wa Tendere, Captain El Capitano Maestro ni Combine kutoka timu ya wakimbizi. Na moja kwa moja vikosi ambavyo vimepata fursa ya kuanza kwenye ile first 11 upande wa timu ya Community ni pamoja na golikipa Yasin Saif, yupo Lucas Paulo Buda, huyu yupo Lifat Nestori, Fofana, Krish Captain Justin Best, Emil Mex, lakini pia yupo Hadi Fosi, na kwenye bench anasimama Alex Elisha Andrew White, yupo Neta pamoja na Baraka. Na upande wa timu ya wakimbizi ambao wanaongozwa na Air Plan Desire Sumahili kutoka timu ya Abetra Abe, yupo pia captain wa timu ya Mtetezi Levier, yupo Gradeli Yusufu Lule Mulumba kutoka timu za Bilombe Jeash, yupo Jamari Nkeshimana kutoka timu ya CD Ghetto Boys, the Wing Maestro huyu nambari 13 kutoka timu ya Alliance, yupo pia Chief Kihumbe password ya 14 hii kutoka Young Boys, Lebon Bin Lebon kutoka D1, Umoja Kahula captain kutoka timu ya Jashe Bilombe Didier Shimirimana kutoka timu ya Hodari, lakini pia Bilson Mr Energy uzi nambari 10 na captain wa timu ya D1 Umoja, lakini mwishoni kabisa uzi nambari 9 mgongoni ni pamoja na Hamenyimana Jackson kutoka timu ya Vitalona. Kwenye bench yupo Onana Tui Mwene Mzaliwa Asensio pamoja na Mambwa. Hivi vikosi ambavyo tutavishuhudia ndani ya dakika zote 50 za mchezo huu wa kirafiki.
Asante sana mtangazaji kwa hiyo tumesikia majina au vikosi vyote viwili. Kwa kukumbusha, timu yenye jezi nyekundu inatoka kwenye jamii ya Tanzania. Timu yenye jezi ya njano ni timu yetu ya wakimbizi ambao ni mchanganyiko ya Kongo na wa Burundi. Leo ni siku ya mkimbizi duniani. Huu mchezo ni urafiki, ujirani mwema, ni katika ile kauli mbiu ya Solidarity with Refugees. Lazima tushikamane na wakimbizi kwa kuonesha ujirani mwema, na huu mchezo unataka kudhihirisha hilo kwamba hii ni mechi ya kirafiki, itapigwa dakika 40, dakika 20 kila kipindi. Mtangazaji, endelea.
Yes, karibu sana na hujambo uwanja huu wa D1 moja kwa moja tunasubiri kipenga cha moto kilie kwa ajili ya kuhakikisha kushuhudia show ya kibabe baina ya community dhidi ya timu ya hapa nyumbani Refugees, na Kabumbu imeanza kusakata vumbi. Hard force weka pembeni kule kujaribu kumtafuta Justin, anapoteza mali. Levien uzi namba 3 kutoka timu ya KM Tetezi, weka mali katikati hapa, anaokoa mali tayari. Ndali Fofana na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Combine ya wakimbizi. Levien Jean Kaula Mwami wa Tendera anacheza ndivyo sivyo tayari. Levien wanarusha kule air save. Anausindikiza na tayari anaudaka, anamwanzia pembeni Nkeshima na Jean Marie kutoka Ghetto Boys. Cheza pembeni Chief Kihumbe baba mzazi, password ya 14 amechezewa faulu tayari na Emily. Na waza katikati ya uwanja El Capitano Maestro de Winge baba mzazi Gradel Mulumba Yusufu Lule katikati ya uwanja, password ya 14 De Winge Airplane Sumahili Design Jean-Marie Nkeshiman Airplane Design Sumahili. Miti wanashuhudia Lupaso De Winge Lule Mulumba Gradel Yusuf, mchezaji wa kulipwa Bilson, cheza ndivyo sivyo. Krish Mulumba anacheza mali ile, najaribu kucheza Mexedi, cheza ndivyo sivyo. Krish Bilson weka boli katikati, Shimirimana Didi anacheza ndivyo sivyo. Best Justin cheza ndivyo sivyo. Jean Kaula Mwami wa Tendere anaokoa mali tayari Nestori. Jean Kaula tena anajaribu kumwekea Jackson Hamenyimana.
Amecheza ndivyo sivyo na kabumbu itazama nje.
Kurusha huo ni kurushwa kuelekea timu ya Host Community.
Wanaianza tayari katikati, Fofana cheza pembeni kule, Lucas Buda cheza ndivyo sivyo, Mwami wa Tendere Levien anaingia kwenye box tayari, Nkeshimana Didier,
Fanya madhambi pale.
offside ya kwanza, alikuwa tayari offside na anasema tuweke hapa, weka kabumbu hapa. Walikuwa wanaloa lakini kibendera hakufanya chochote. Refari wa mchezo Yasin mwekea Fofana katikati ya uwanja, cheza pale kujaribu kumtafuta Justin Chief Kiumbe, baba mzazi Levien, cheza ndivyo sivyo, anakataa tayari. Lifat Justin jaribu kuweka pembeni huku Jamari Nkeshimana, cheza vizuri sana Super Maestro the Wing Jamari anapoteza mali na tafsiri inasema amecheza ndivyo sivyo Justin akimchezea Nkeshimana Jamari kutoka timu za Ghetto Boys, timu ya kocha Makochali ambaye ni mkufuzi wa combine wa timu ya taifa, unaweza ukasema ya combine ya wakimbizi hapa. Password ya 14 Chief Kiumbe, baba mzazi kutoka Ghetto Boys, kutoka Young Boys kumrazi, anasimama nyuma ya mpira, anacheza pembeni kule kujaribu kumtafuta Jackson, lakini maji amezidi unga na tayari mpira umetoka nje, utakuwa ni wa kwanza goal kick.
Kwa kuwakumbusha, leo ni siku ya wakimbizi duniani. Tuna kauli mbiu ya mshikamano na wakimbizi, na hii mechi ya kirafiki kati ya timu ya wakimbizi na ile ya Watanzania ni katika kusherehekea siku na kuonesha mshikamano. Ndugu mtangazaji, endelea.
Levien Email na mpira Chief Kiumbe, password ya 14 jaribu kumwekea Levien, lakini apishana gagala na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida timu ya Combine ya Community. Lucas Buda katikati ya uwanja, Mexedi anacheza tayari, Jamari jaribu kucheza best, ambishana wote, Levien anachukua mali. Mlebwa anaangalia ni cheza, anaiweka pembeni huku Jackson Hamenyimana anacheza tayari, Captain Fantastic Krish Jackson anamwekea Mwami wa Tendere, anacheza tayari Mexedi, cheza ndivyo sivyo, Fofana relax kweli kweli, anakutana na Bilson hatari kwenye lango ya timu ya Combine kutoka Community, anacheza vizuri tayari Krish, penalty! Anacheza ndivyo sivyo Krish na Community, wakimbizi wanapata penalty. Combine kutoka Refugees wanapata penalty ndani ya dakika za mapema tu.
Asante pale, amecheza madhambi kwenye timu ya wakimbizi, kwa hiyo ni penalty mkwaju.
Ameunaa vilivyo Krish, ameutaka ndani ya box na tayari referee anaonyesha anasema ni penalty.
Referee ni penalty imefanyika.
Subiri tuone penalty ya mapema tu.
Hebu
Uzi nambari 11 kutoka Combine ya wakimbizi ni mchezaji Shimirima na Aditi kutoka timu ya Hodari, anauweka kwenye penalty spot.
tutajie nani anapiga penalty hiyo. Jamani, penalty hiyo tuangalie, inaweza ikabadilisha mchezo. Mpaka sasa hivi timu ya wakimbizi ina ball possession kubwa sana. Kwa hiyo tushuhudie mkwaju wa penalty mchanga.
Hii ni timu ya wakimbizi ni Combine, na ni moja kati ya timu ambayo ina hadhi ya kimataifa. Usiwaonee kuwa wakimbizi. Tayari Shimirima na Didi ya uzi nambari 11 anajipanga, anasubiri kipenga cha moto kinalia. Anamwangalia Saifu Yasin, anamwangalia vizuri Didier! Goli la mapema wanaandikisha tayari Combine kutoka wakimbizi. Super Maestro, baba mzazi, anaenda wrong way Yasin Saif, na anasema mbona sikuona ulikuwa unanionyesha kupiga wapi. Bao la mapema tu, 1-0 kwa faida ya timu ya nyumbani, timu ya taifa hii.
Asante mtangazaji. Inaonyesha kuwa timu ya wakimbizi inaendelea maarufu.
Wanarudi kati na wanaanza tayari. Emily jaribu kucheza pembeni pale, Mixedi Justin anakata umeme, Levie Jean Kaula mwami wa Tendere, baba mzazi, baba Lebon bin Lebon, mashine ya kazi, anadive pembeni kule Levien fundi wa kabumbu, password ya 14 Chief Kiumbe, mali na kubali ile, cheza vizuri sana Mexedi anapoteza mali. Jean Kaula Levie Jackson Hamenyimana fundi wa kabumbu, ondoka na mali. Chief Kiumbe anacheza mali ile, ajaribu kucheza Fofana na kata umeme, mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Combine kutoka Refugees. Levien anajaribu kucheza kule, lakini tayari anaicheza Fofana na kabumbu imezama nje tayari.
Ni siku ya
Levien uzi nambari 12 mgongoni tayari anasimama kurusha kabumbu ile.
Ni siku ya mkimbizi duniani, tuna mechi ya kirafiki kati ya Watanzania na wakimbizi.
Arusha katikati ya uwanja Jackson anachezewa foul tayari, mcheza ya Mazambi Fofana na mali itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Combine ya Refugees. Wanaanza tayari, Lucas Buda anaweka pembeni huku, cheza vizuri sana Chief Kiumbe, Kapitano Maestro. Cheza air plan sifuri kabisa. Grade Mulumba Yusufu Lule, fundi wa kabumbu kutoka Jiashe Bilombe, anacheza katikati huku, jaribu kumtafuta Bin Lebon Lebon, fundi wa kabumbu anaingia katikati, Jeshi Milimana ndani ya box. Ah!
Anatarisha hiyo.
Anakosa off target, lakini kwa nafasi ya wazi kweli kweli, lakini maamuzi si mipango. Dhidi ya Milimana, mchezaji hatari huyu, mmoja kati ya wachezaji ambao tumewashuhudia ndani ya ligi hii ya shirikisho la kabumbu ambalo limesimamiwa na Mheshimiwa Abe Mayele Kino. Anajaribu kucheza shuti kule, lakini ikawa ni off target. Mfungaji wa bao, kocha makocha anamwangalia, anasema Didier Nshimirimana ni ingizo la kulipa kweli kweli.
Ndugu mtangazaji, kama ndo unawasili, bao ni 1-0, wakimbizi wana bao moja ya Tanzania bado hawajapata bao.
Nestori Hafos anamwachia best katikati ya uwanja. Super Maestro the Wingi, baba mzazi Lule Yusufu Gradel Mulumba katikati ya uwanja, password ya 14, El Capitano Maestro the Wing, baba mzazi. Cheza Fofana, Didier Nshimirimana kwenye nafasi, anajaribu kucheza kule, anaokoa tayari Lifati kwenye nafasi. Jean Kaula Mwami wa Tendere, mali mizama nje, anamwanzia Bilson Mr Energy Levien Jean Kaula Mwami wa Tendere, Captain Fantastic anaweka katikati, anaokoa Nestori Mr Bilson, cheza pembeni kule, anacheza Lifat hadi Fosi anajaribu kugonga kichwa, lakini mali mezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Combine ya wakimbizi. Grade Yusufu Lule, Chief Kiumbe, baba mzazi Lule kwenye nafasi sifuri, Chief Kiumbe cheza Bilson, wow, mali nakubali ile, cheza vizuri sana Lule Gradel Yusufu Mulumba anajaribu kudive na kabumbu, anamwambia just come on brother, anacheza sifuri kabisa, password ya 14, cheza ndivyo sivyo, Nestori anaokoa mali ile na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Combine ya Refugees.
Mpira wa kurushwa ni mpira wa kurushwa, ndugu mtazamaji, bado bao ni 1-0, timu ya mkimbizi inaongoza goli 1-0 na timu ya Watanzania bado hawajaambulia kitu.
Grade Yusufu Lule anamwekea Bilson, Captain Fantastic toka timu ya timu anagongwa loba, wow! Cheza vizuri sana, anamwekea Lebobi Lebo, hatari kwa lango timu ya Community, Lebobi Lebo bado kwa nafasi. Goal kick. Wanahaha wanaomba maji tapabuta hadi force kwenye nafasi, jaribu kucheza na Yusufu, cheza mali ile na tafsiri nasema amecheza foul tayari Bilson.
Ni foul kuelekea timu ya wakimbizi. Kwa hiyo tuone nini kinatokea pale. Ni foul kick hiyo.
Nestor anasimama nyuma ya mpira, ukija kama unatoka unaweza kuona wakimbizi kama wenyeji hivi wanapiga lupaso kwa nyasi, wachezaji wenye mataifa. Simama Nestori nyuma ya mpira, mwaga maji ula Mwami wa Tendere, baba mzazi Bilson, ondoka na mali ile. Levie kwenye nafasi, Captain Fantastic Jackson amenyimana, cheza katikati, Nshimirimana DT anaokoa tayari Nestori, Chief Kiumbe, Dewinge Maestro El Capitano, bado wanayo mali wakimbizi. Lule Gratel Yusufu anamwekea Nshimirimana, afundi wa kabumbu mzazi mali na kubali, wanatafuta mpira kwa tochi mchana kweupe. Lule Suleiman katikati ya uwanja, Winge baba mzazi anagonga kofi katikati, Lebobi Lebo anacheza ndivyo sivyo. Krish anamwekea kwenye nafasi Captain Best Chief Kiumbe Jean Kaula Mwami wa Tendere, Captain Fantastic anaugonga kisigino, amechezewa faulu tayari na Hard Force. Kabumbu kwa foul free kick ya kuelekea upande wa Community.
Foul kick hiyo. Naenda upande wa community na mtangazaji, bao ni 1-0 mpaka sasa. Timu ya wakimbizi na ball possession karibu asilimia 60.
Grade Yusufu Lule Mulumba mwaga maji katikati kumtafuta Didier, hatari kwenye lango ya timu ya Community, anaingia Bilson. Wow! Wana bao la pili wanapata timu ya wakimbizi. Maridadi, fantastic finish. Anamalizia kama anatoka Uingereza tu, kama Mohamed Salah. Anacheza vizuri kama Cole Palmer, anacheza kama De Bruyne. Weka Bilson Mr. Energy.
Energy 10 ya kulipa hii. Captain nahodha wa timu ya D1 Umoja jana alikuwa kwenye mchezo dhidi ya Baraka Mosa, lakini shuhudia tu bado anacheza kama hajacheza chochote jana. Wanarudishwa wakati, wanashenyentwa leo, wanajiuliza, wanasema tuliko tuna kinaguti, tunachezaje hapa braza? Mbona hatuelewi? Hamwezi kuelewa.
Mabao ni 2-0.
Hii ni timu ya taifa ya Intamba mu Rugamba ambao wanacheza na Leopard.
Mtangazaji asante, mabao ni 2-0, timu ya wakimbizi na goli 2, timu ya Tanzania haijambulia kitu.
Anapoteza tena Bilson Mr Energy. Cheza Lebo Lebo maridadi sana. Anapoteza mpira tayari, cheza vizuri sana. Chief Kiumbe, Mwami wa Tendere, baba mzazi, Lebon bin Lebon. Anayo mali Krish. Cheza ndivyo sivyo, anapishana na gari la mshahara tayari Lifat. Mali ya kurusha kwa faida ya Combine ya hapa nyumbani. Lebon bin Lebon, Jean Kaula Mwami wa Tendere, bin Lebon wa Lebon, Chief Kiumbe baba mzazi maestro, mali nakubali Yusufu Lule. Cheza vizuri sana. Cheza vizuri, wanayo community, wacheza ndivyo sivyo.
Mpira wa kurushwa kuelekea timu ya
Best. Lebon bin Lebon amemdaka tayari Buta. Itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya community. Nyuma ya mpira mzee wa left foot uzi nambari 2 Grade Yusufu Mulumba.
ndugu mtangazaji, timu ya Watanzania ya Host Community imezidiwa, ni kama vile golikipa wakimbiza hafanyi chochote pale, amepumzika.
Anasoma gazeti tu, air save, air plan Desa Sumail. Weka cross kule, Mulumba Yusufu anakataa Nestori. Cheza Chief Kiumbe baba mzazi maestro Nestori tena anakataa. Anaruka tena Chief Kiumbe kama kawaida, best anayo mali. Weka pembeni huko anacheza best. Jean-Marie Nkeshimana anarudisha Fofana Ndali. Anachezewa faulu tayari na mchezaji Nkeshimana, fundi wa kabumbu Didier. Wanaanza Nestori best. Anamwaga maji katikati huku Jamari anakutana na Super Maestro de Winge, kijana mdogo Levie. Wanashuhudia lupaso kama wana kadi nyekundu hivi. Cheza ndivyo sivyo Chief Kiumbe.
Ni mpira wa kurusha huo kuelekea timu ya Wakongo, amini sole ya wakimbizi.
Leifat arusha katikati huku Ndali Fofana. Anajaribu kucheza, anacheza Fofana, anawapa mashabiki, anasema uwanja umekuwa ni mdogo uongezwe. Levie arusha katikati kumtafuta Bilson, anakata umeme tayari. Lifat na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Combine ya wakimbizi.
Ni siku ya mkimbizi duniani, tunasherehekea
Rush Jean Kaula Mwami wa Tendere anamkata vizuri best.
siku ya mkimbizi duniani kwa umoja na upendo.
Jean Kaula baba mzazi Levien Jackson cheza vizuri sana Mr Energy Bilson Ndali Fofana na ucheza nje. Mali inakuwa ni ya kurusha tena kwa faida ya Combine ya wakimbizi. Ni
Na mabao ni 2-0.
mabao ya mapema tu ya DDA, lakini pia bao la Mr Energy mwaga maji katikati huku Lebo bin Lebo cheza pembeni kumtafuta Grade Yusufu Mulumba Lule, ficha mali ile, anamwaga maji katikati, anakataa ni story. Jean Kaula Mwami wa Tendere best, ficha mali best, anamwekea Lucas Buda, ondoka na mali Captain Krish, baba mzazi de Winge, fundi wa kabumbu Grade, cheza vizuri Chief Kiumbe, Yusufu Mulumba Lule, anamwekea kweli kweli, mali nakubali ile zama nje, hard force Super de Winge, cheza ndivyo sivyo, zama nje tena itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Combine kutoka community.
Wa kurushwa kuelekea kwa wakimbizi.
Wanadai mpira uishi dakika za mapema tu. Lucas Paulo Buta rusha ball katikati.
Mabao 2-0.
Best.
Bao la kupatikana.
Kwanza apply mkono mmoja, there is nothing that I'm doing. They are safe. Weka boli katikati ya uwanja. Fofana anakataa, anajibu mastaka vizuri. Offside tayari. Best. Mchezaji Justin
Ndugu mtangazaji, mchezo unachezwa dakika 40.
anaanza tayari Jamari. Mr. Bilson Energy. Bilson tena kwenye nafasi anagonga kofi katikati ya uwanja. Chief Kiumbe Maestro De Winge Maestro ni timu ya taifa, usishangae wachezaji hawa kuitwa maestro, wana level kubwa, level kubwa kweli kweli. Cheza vizuri De Winge, tafsiri inasema amecheza foul akimchezea Emil ambaye sio Deal Kane.
Foul kick ni umbali wa mita 15 kutoka kwenye lango hilo la timu ya Combine ya wakimbizi. Nituambie nani anapiga free kick hiyo?
Anasimama hadi Force uzi nambari 11 mgongoni, Airplane akimwangalia hadi Force anaogopa Airplane na tayari anaucheza nje, anasema brother, we ni hatari sana.
Miguu ile kama vile imetunda vile.
Kabombo ni goal kick.
Imepinda vile, imepiga nje hiyo.
Deza Sumail wekea Levier. Cheza boli katikati ya uwanja, baba mzazi Jean Kaula Mwami wa Tendere, ile kapitano maestro, jaribu kumwekea Bin Lebo. Nestori maji amezidi unga. Nestori fundi wa kabumbu huyu anajaribu kuficha mali, bado anayo Nestori. Acheze wapi braza? Uwanja umekuwa ni mdogo idha. Hawa ndo wakimbizi, ni combine ambayo imechujwa hii. Tunazo kama tano kama hizi. Cheza Hard Force, jaribu kucheza super maestro The Wing anaokoa mali ile.
Ni siku ya mkimbizi duniani.
Anakutana Krishna Best. Best anaweka katikati kule. Jackson anasema unakimbiza wapi? Nimekabwa na mtu hatari huku. Unipe hapa nicheze. Save. Deza Sumail akiwa na relax kweli kweli, golikipa mrefu kuliko hata urefu wa mita. Cheza pembeni huku, kijaribu kumtafuta Bin Lebo, fundi wa kabumbu anaikosa. Nestori anatera kule tuiruke, anakataa fundi Chief Kiumbe. Best relax na mpira, anajaribu kuweka katikati, password ya 14, mtu hatari, kiumbe hatari. Jean Kaula Mwami wa Tendere, kama anacheza na ligi daraja la 4 hivi. Tuliza kabumbu.
Ni mchezo mzuri, mchezo mzuri sana.
Best jaribu kuweka katikati, nenda ndivyo sivyo, uwanja watakuwa hawajauzoea huyu, wanashuhudia Lupaso huku. Cheza kule Lucas Buda, ele kapitano maestro, baba mzazi wao The Winge, fundi wa kabumbu, miaka 16 huyu ana hadhi ya kucheza timu ya taifa ya Tanzania.
Chakula ya golikipa.
Anamwekea moja kwa moja golikipa Airplan. Cheza vizuri sana Jean Marie Bilson, Mr Energy, fantastic play. Levier cheza pembeni, mali na kubali Bilson, weka cross huku, anakataa Ndali. Cheza vizuri sana Best anayo mali, anamwekea pembeni kule Krish. Pishana na gari la mshahara na anasema brother, mbona unaweka mbali?
Mpira wa kurushwa kuelekea timu ya Host Community.
Chief Kiumbe, Levier, Jean Marie. Cheza vizuri sana Jackson Hamenyimana kutoka Buffalo, Levier, Chief Kiumbe. Cheza vizuri sana Maestro the Winge, Lule.
Namba 2 mgongoni anashikilia mpira ule, anamtafuta Jackson.
Cheza pembeni vizuri Lebon bin Lebon. Cheza pembeni kule The Wing.
Waje hapa. Wanasema na wenyewe wanatoa huduma ya damu lakini hawajanieleza wako sehemu gani.
Anacheza katikati kule Mali na kubali Deza. Wanasema njooni, tuko kama tunapigwa kadi nyekundu hivi.
Medical team naomba kufika hapa kwenye meza ya matangazo, mtoe utaratibu. Medical team popote mlipo mfike hapa kwenye meza ya matangazo kwa ajili ya kutoa huduma yenu.
Jean Kaula anasema uwanja mbona ni wa kwangu wa Mufati. Anacheza kule Levier. Anayo mali tayari Saif Yasin.
Medical team popote mlipo mfike hapa kwenye meza ya matangazo kwa ajili ya kutoa utaratibu. Medical team popote mlipo, mtangazaji endelea.
Anaanza katikati ya uwanja, cheza ndivyo sivyo. Krish arudisha nyuma, cheza tena Krish anapoteza mali. Bilson kwenye nafasi, mwekea Bin Lebon, fundi wa kabumbu. Lebon anajaribu kwa mbali kule, anakataa Fofana. Jean Kaula Mwami wa Tendere.
Jamaa, turudie nyuma kidogo, turudie nyuma kidogo hapa.
Best jaribu kurelax kule, anachezewa foul tayari na Levien.
Ni siku ya mkimbizi duniani, kauli mbiu ya Solidarity with Refugees, tushikamane pamoja na wakimbizi. Endelea mtangazaji.
Itakuwa ni foul, free kick na tayari anaanza Nestori. Best cheza katikati ya uwanja huku, jaribu kumtafuta Hard Force, anapatwa na mtu hatari sana Lule. Hard Force kama anamdanganya hivi, jaribu kucheza katikati, cheza ndivyo sivyo, anagongodoba huku, lakini The Winge mashine ya kazi inayo Ndali Fofana. Bado anaficha mali Fofana anakutana na Didier Shimirimana. Tafsiri inasema Didier ameunawa na itakuwa ni mali ya kuelekeza upande wa Combine kutoka Refugees.
Asante sana mtangazaji. Mabao ni 2-0, moja likipatikana kwa njia ya penalty, nyingine kwa cross nzuri sana, na timu ya wakimbizi na 2.
Fofana na ucheza The Winge, lakini pia El Capitano Maestro Mwami wa Tendere. Cheza Fofana. Cheza kule Chief Kiumbe, password ya 14 Jackson Bilson Mr Energy anamwekea Levier kwenye nafasi. Fundi wa kabumbu ni combine ya makapteni, anatafuta njia Levier, anamkokota vizuri, anamwambia Lifate, anasema siwezi kukupisha. Anafanya block tayari Jackson, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Combine kutoka Community.
Hiyo ni kick.
Kitambaa kimepana, amerusha ndivyo sivyo Lifat.
Mabao ni 2-0, timu ya wakimbizi Combine na mabao mawili. Host Community hawajapata kitu. Wanaendelea kuwa wateja wazuri kwa timu ya wakimbizi.
Kama mapendekezo tu, tunaomba sikukuu nyingine kama hii mtuletee mashujaa hapa waone kabumbu ambayo inachezwa Lupaso kutoka Nyarugusu. Timu zingine ambazo ni majirani tushachoka nao, kunakuwa hakuna upinzani tena. Leteni mashujaa hapa walishuhudie soka kutoka mataifa ya soka DR Congo pamoja na Republic of Burundi. Levien rusha pembeni huku Jean Kaula Mwami wa Tendere. Relax anamwambia mbona amfuate, anacheza Jean Kaula off target.
Kwa ni goal kick hiyo. Mabao ni 2-0, timu ya wakimbizi Combine na mabao mawili. Tukumbushe nani alifunga yale mabao, mtangazaji?
Goli la kwanza lilifungwa na uzi nambari 11 mgongoni DDA, lakini pia akaja kufunga Mr Energy Rodrigue Ashinda, kapteni wa timu ya D1. Ni combine ya makapteni wote unaowaona ni makapteni hawa. Jean Kaula Mwami wa Tendere, Lebon bin Lebon mkanga kama chapati offside. Mwambia umeiva lakini sikuachi. Hadi force. Kocha fundishe nini sasa? Wapite wapi? Labda wapite angani. Hadi force. Kwa nafasi hadi force anamwaga maji katikati huku mali inapita. Levien cheza pembeni huku anafanya block tayari base. Cheza katikati huku Jean Kaula Mwami wa Tendere anaokoa na mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya combine ya community. Cheza vizuri Lifat anamwekea best kwenye nafasi Justin. Ficha mali Justin. Anajaribu kuingia kwenye box, anakutana na password ya 14 Kiumbe tayari ameucheza nje, itakuwa tayari ni corner kick. Kona ya kwanza wanapata community.
Wanatoa huduma za kuchangia damu.
Kuchangia damu.
Sasa wanawaelekeza wako wapi ili mtangazie pia watu, watangazie watu wakati wanaendelea mpira.
Tuko live kwenye media mbalimbali pia, na ukiwa ni udhamini wa Water Mission. Kwa hiyo unaweza kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Kwa hiyo tuko medical team, sawa?
Huu ni udhamini wa Water Mission.
Huduma ya damu. Tuko nyuma ya upande wao, nyuma ile goli.
Ndugu mtangazaji, endelea.
Tunachangia damu lakini tuna maji, tuna mchele, tuna biskuti. Medical team tuko pale.
Ni siku ya mkimbizi duniani, tupo uwanja wa D1.
Na tayari corner kick. Corner kick amesimama, subiri tuone. Anamwaga maji katikati ya save kabumbu ya kwanza anadaka. Asema irudishwe. Kuna tangazo kidogo hapa. Kuna timu nzima ya medical team ambayo imewasili kwa ajili ya kuchangia damu, kwa hiyo msikilize muhusika.
Siku ya maadhimisho oye!
Oye.
Oye.
Maadhimisho oye!
Oye.
Kutoka Medical Teams, napenda kuwatangazia tunachangia damu. Tuko nyuma ya goli letu hapo upande wa Makere. Tunakaribishwa wote. Tunatoa virutubisho vifuatavyo. Tunatoa maji, tunatoa biskuti, tunatoa mchele kama pongezi na shukrani. Tunafanyia, tuko goli la upande wa barabarani kwa wakimbizi. Karibuni nyote, karibuni sana.
Asante asante medical team, please naomba mfike pale nyuma ya goli la timu ya wakimbizi kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali kutoka kwa medical team. Mtangazaji, endelea.
Na tayari baada ya kusikia tangazo la kuchangia damu, medical team tayari wapo uwanjani hapa, lakini wana vizawadi mbalimbali kwa ajili ya watu ambao watajihusisha, aidha watu ambao wenye mioyo miema ambayo itahusika kwa ajili ya kuhakikisha wanawachangia damu watu wenye upungufu kidogo kwa ajili ya Kastopa. Itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa community, upande wa wakimbizi. Anaanza tayari Nestori, anacheza pembeni kule Super Maestro the Winge Shimirimana Didier Bilson Energy kwa nafasi anamwekea mzee wa speed Lebo Bin Lebo, na tayari ameongoza dakika moja kwa ajili ya kukamilisha dakika 20 za kipindi cha kwanza. Bin Lebo fundi wa kabumbu anamwekea Jean Kaula, anajipanga Jean Kaula nje.
Hiyo ni pasi mnazi hiyo. Imepaa juu sana hiyo.
Alikuwa anapewa pesa ice cream ya maziwa toka Lebo Bin Lebo, lakini mwami wa Tendere Jean Kaula El Capitano Maestro akaupaisha juu. Ni moja kati ya wachezaji viungo washambuliaji wazuri, lakini hawana sifa ya kuziona lango.
Ndugu mtangazaji, nimepokea ujumbe hapa unasema wanaweza kutufuatilia live katika mitandao mbalimbali kwa udhamini wa Water Mission. Water Mission, popote mlipo tunawashukuru Kwa udhamini mkubwa wa siku hii ya leo. Mtangazaji, endelea.
Mali ya kurusha kwa faida ya Refugees na tayari dakika ni 20 za kipindi cha kwanza zimetamatika hapo kwenye uwanja wa D1, matokeo yakiwa ni 2-0 kwa faida ya Combine, timu ya taifa ya Nyarugusu, unaweza ukaita Leopard ambayo imechangana na Zirondere kutoka Burundi. DJ Leta nyumbani, bado community hawajapata chochote, lakini pia karibu sana dakika 20 za kipindi cha lala salama baina ya community ya hapa nyumbani dhidi ya
DJ muziki, watu wapate. Asante. Ni siku ya mkimbizi duniani. Ujumbe wa mwaka huu ni Solidarity with Refugees, tushikamane na wakimbizi katika kuadhimisha siku ya leo, siku muhimu sana.
Grade Yusufu Lule kwenye nafasi, anamwaga maji katikati huku, anayo mali Yasin. Na referee anasema uwekwe chini pale, amemchezea Mazawi tayari DJ Shimirimana wanaanza pembeni huku Fofana
Na ndugu mtangazaji, tumepata ujumbe kutoka kwa Water Mission, ndo wadhamini wakubwa wa mashindano haya na kipindi hiki. Kwa hiyo tuko live kwa udhamini wa Water Mission.
Jean Marie cheza katikati ya uwanja, Mr Energy Bilsen anamwachia Jean Kaula, mwami wa Tendere, fundi wa kabumbu, anapenyeza pes ice cream pembeni kule Grade Yusufu Lule, maridadi sana, Lebon bin Lebon, mwaga maji katikati, DJ anayo mali tayari, golikipa huyu wa timu ya community anaicheza mbele kule, El Capitano Maestro de Winge, lakini pia Emily anaifuata mali ile, anajaribu kuchop lakini mpira umekuwa ni off target.
Ni siku ya mkimbizi duniani, tuoneshe upendo kwa wakimbizi, tuoneshe amani, na hii mchezo lengo lake kubwa ndio hilo la ujirani mwema.
Ni goal kick na hatari Airplan Deza Sumaili, naoza huyu wa timu ya Manyuki kutoka mashariki kaskazini mwa kambi ya wakimbizi wa Kikongo ambao wanapatikana hapa Nyarugusu. Anamwanzia Olivier, captain wa timu ya Mtetezi, Jean Kaula captain wa timu ya Jiashe Bilombe, mwami wa Tendere, baba mzazi, mwekea pembeni huku Levier kutoka KM Mtetezi anajaribu kumwaga maji kule.
Goal kick, mpira unatoka nje, ni goal kick hiyo kuelekea timu ya Combine ya wakimbizi.
Yani unaweza ukaiita ni combine ya makapten, wamechagua makapten, wachezaji wengine ambao ni hatari wamewaacha kwa sababu walijua mechi itakuwa ni ya kawaida sana. Mngejaribu kutuletea mashujaa hapa mngekiona cha mtemakuni.
Ndugu mtangazaji, wakati wa mapumziko wanasema timu ya wageni wanasema uwanja ni mbaya, wanasema uwanja sio rafiki kwao.
Na kwanza tayari story best na story tena, anaficha mali ile, anamdanganya vizuri. Amecheza ndivyo sivyo tayari Didier na Kabombo itakuwa ni ya kuelekeza upande wa Refugees Community.
Mpaka sasa hivi hamna red card, hamna yellow card, ni mchezo mzuri sana wa kirafiki.
Na story anasimama nyuma ya mpira, fundi wa kabumbu huyu anaanza pembeni. Best Justin ficha mali ile, Justin anacheza wapi uwanja? Mbona kama wamekuwa ni wachache. Krish weka pembeni kumtafuta Best, ficha mali ile, jaribu kuweka boli katikati. Krish anayo mali, anamwekea tena Best kwenye njia za kupita. Chief Kiumbe, Kapitano Maestro, offside tayari Best.
Tuko live kutoka uwanja wa D1 Camp. Ni mchezo mzuri sana kati ya timu Combine ya wakimbizi na ya wenyeji wa Tanzania.
Air plan, air save, Deza Sumaili anasimama nyuma ya mpira, golikipa huyu hatari zaidi kama level za kina Kamara na Jingwi Dihara. Anaanza katikati huku Didier Shimirimana anacheza kule Melkisedek F Kiumbe, fundi wa kabumbu
Ni faulu hilo kuelekea kwa timu ya Combine ya wakimbizi.
amchezea Mazambi Captain Krish.
Amefanya madhambi pale, ni umbali wa takribani kama mita kama 45 hivi kutoka kwenye lango, ni mbali lango la timu ya Combine. Host Community wanapata free kick, mchezaji bado yuko chini, pata kidogo matibabu.
Captain Krish anamwambia refari, mbona wana miili mikubwa sana hawa kama wa Cameroon? Sio miili, njegere zinafanya kazi. Watoto wa 2000 wote hawa ambao mnawashuhudia ndani ya dakika 40 za mchezo huu. Usishangae ukajiuliza wanatoka wapi, ni wa hapa hapa nyumbani, wala lami hawajui. Huwezi kutoka bila kibali brother. Foul free kick, anasimama Maxate.
Cheza katikati kule Airplan Deza Sumaili anayo mali na anaangalia pembeni huku anamwanzia Jamari toka Ghetto Boys. Cheza pembeni vizuri Levien kwenye njia za kupita. Anacheza boli katikati kujaribu kumtafuta Bin Lebo, Lebo offside tayari.
Offside hiyo. Alijenga kibanda pale mchezaji, kwa hiyo ni offside.
Yasin Saif. Golikipa huyu wa timu ya Combine ya Community anamwambia Fofana njoo uianze hii, lakini referee anamwambia sogeza mbele huku. Ndali Fofana sio mara ya kwanza tunamshuhudia akiwa anahusika na soka la hapa. Anauanza huku, cheza Levien Jean Kaula Mwami wa Tendere, mwekea Hamenyimana Jackson toka Buffalo, anawambia naweza kuwasimamisha vizuri. Jean Kaula Mwami wa Tendere anamwekea Jackson kwenye nafasi. Jackson cheza vizuri sana Nestori, fanya block na hatari, itakuwa ni corner kick.
Kona hiyo ya kwanza ya mchezo, ndugu mtangazaji, kona ya kwanza hiyo, kona ya kwanza hiyo,
Inakuwa ni kona ya kwanza ndani ya kipindi hichi cha Lala Salama,
kona ya kwanza hiyo ya mchezo,
na tayari El Capitano Maestro Jean Kaula Mwami wa Tendere yupo pale.
kona kuelekea timu
Jean Kaula Mwami wa Tendere anacheza katikati kule, Jean Mario. Hey!
goalkeeper anadaka maridadi pale.
Cheza vizuri sana Saif Yasin. Safu ya kwanza ile anacheza, anamwachia moja kwa moja Ndali Fofana kwenye njia za kupita. Cheza vizuri hard force, lakini Mulumba Lule, Chief Kiumbe, wow! Mali nakubali. Emile anatafuta mpira kwa tocha na vishwa gauni, anaambiwa afika Young Boys pale ukachukue vipimo, nimechukua tayari. Levien Jackson Hamenyimana anawekea Levien kwenye njia za kupita tayari kwenye lango ya timu ya Community, anacheza pembeni huku Ndal Bilson Jackson Nestori anaokoa mali ile. Jean Marie Best, wote wawili waliwahi kucheza ndani ya timu ya Miracle Football Club. Mali ya kurusha kwa faida ya Community Combine. Best cheza vizuri sana Justin anamwachia vizuri sana Mexedi, lakini mtandao umekuwa ni mbovu. Sumail Desan
Ndugu mtangazaji, kwanza tusome ujumbe kidogo hapa. Siku hii kubwa, wadhamini wakubwa ni DRC kitengo cha ujirani mwema, lakini pili tunawashukuru NRC ARD kwa kuhakikisha uwanja upo salama na vumbi limepungua. Lakini pia tuna JRS, NRC, CWS kwa kuhakikisha zawadi na makundi za makundi mbalimbali, lakini pia DRC, Guneba Tanzania, TRCS tunawashukuru sana kwa michango yenu mingi mingi. Endelea mtangazaji.
Levien cheza kwa Kabisen kwa njia za kupita Shimirimana cheza vizuri sana Levien kwenye nafasi, mwaga maji pembeni huku jaribu kumtafuta Didier, lakini amefanyia tayari block. Nestori na mali imetoka nje tayari, itakuwa ni ya kwanza. Saif Yasin Mwanzia Nestori cheza pembeni huku Best cheza sifuri kabisa. Yasin Saif wanacheza combine ya Community kama amerizika hivi. Cheza huku Chief Kiumbe Jean Kaula Mwami wa Tendere fundi wa kabumbu anachezewa faulu tayari na Krish.
Lakini ndugu mtangazaji, tunakumbushwa kuwa jezi za marefari zimetolewa na ARD, kwa hiyo tunawashukuru kwa mchango wao pia. Endelea mtangazaji.
Ikiwa foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Community. Chief Kiumbe baba mzazi, password ya 14 inasimama kwenye nafasi ya kucheza free kick ile kutoka timu ya Young Boys, lakini pia kuna mabadiliko hapa. Chief Kiumbe anaweka pembeni huku kujaribu kumtafuta Levier, tayari amejenga banda offside.
Ni siku ya mkimbizi duniani, kauli mbiu tushikamane na wakimbizi, tuoneshe upendo, tuoneshe amani, na huu mchezo ndo lengo lake kubwa sana, kuwa na mshikamano na wakimbizi.
Yes, Yasin Saif anamwachia Nestori, cheza pembeni hapa Best anakutana na Jean Kaula mwili nyumba, cheza vizuri sana Bilson baba mzazi anawaandika tu, anasema nyinyi daraja la chini sana.
Tuendelee.
Jackson amenyimana, jaribu kucheza pembeni kule, mali ipo juu Best Jackson amenyimana, Bilson fundi wa kabumbu, Didier wanayo mali, wanacheza kama miguu ina macho, anamkaanga vizuri huku anakutana na Best, anamwachia Justin kwenye njia za kupita, anakata umeme Jean Kaula Mwami wa Tendere.
Mali imezama nje tayari. Justin mwekea Krish.
Tukumbushe majibu mpaka sasa yakoje?
Matokeo ni 2-0 kwa faida ya kombaini ya wakimbizi. Cheza kule Lucas Buda, Paulo mwaga maji pembeni huku Air Save anamwangalia vizuri, anasema unacheza kama mtoto wa miezi 6 braza. Kaza buti Biliseni, fundi wa kabumbu Lule Mulumba, Gradel Chief Kiumbe, Jean Kaula mwami wa Tendere, baba mzazi baba Biliseni. Hii ni kama timu ya taifa tu, wamechuja na kuchujilia. Cheza vizuri sana Bilisen kwenye nafasi, cheza pembeni huku kumtafuta Jackson, amenyimana, anapatwa na Lifat, anaguswa tu, anaambiwa
Pigwa kule hatari, hatari sana kule, anakataa pale beki. Nini hiyo madhambi pale? Tunaambiwa nini pale ndugu mtangazaji, nini imetokea pale?
amecheza ndivyo sivyo, amenyimana Jackson kutoka timu ya Buffalo, ni kama Mcameroon, mwili umejaa kweli kweli, anakula mbuzi peke yake.
Amechimba njegere pale.
Ni mchezaji huyu wa kulipwa. Hapa hapa tuna mataifa hapa, anatoka mkoa wa mbali sana wa Makamba huyu. Cheza pale mwami wa Tendere Jean Kaula. Krish anakutana tena na Jackson, anaondoka na mali, amemchezea faulu Lifat. Lifat amechoka, dakika bado ni ya 30 braza.
Pia lango mkono hiyo.
Je, 90 ungeweza?
Wanataka kufanya mabadiliko pale mtangazaji, wafanye mabadiliko pale. Kibao kimenyoshwa pale, nani anatoka nani anaingia, tuambie pale.
Anatoka mchezaji nani? Anatoka DDH Milimana, nafasi yake inachukuliwa na Mbala mzaliwa kutoka timu ya Feba Nkolere, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Baraka Mosa, lakini pia anatoka Hard Force, nafasi yake inachukuliwa na uzi nambari 5 Andrew.
Timu zote mbili zinafanya mabadiliko. Mtanange unaendelea, mtanange unaendelea pale, pigwa ndefu kule.
Jean Kaula weka boli katikati, Mbala mzaliwa first touch
Inakataliwa pale, nini pale?
anakutana na Best, cheza vizuri sana, first touch ya Andrew, ameondoka Justin, anacheza pembeni huku Chief Kiumbe weka boli katikati, Mbala mzaliwa anapishana na gari la mshahara, cheza Lifat, cheza ndivyo sivyo, Air Save Desire Ismail anachukua mali ile.
Amekutana na beki kisiki pale. Ndugu mtangazaji wa shukuru.
Lucas Buda, mali mezama nje, Bilson anamwanzia Jean Kaula mwami wa Tendere, anamwaga maji pembeni kujaribu kumtafuta Jackson, amenyimana, lakini Lifat yuko mbele, amenyimana. Jackson anagongwa doba, anacheza foul Lifat.
Ndio. Ni free kick.
Ukisikia penjo penjo, wanaanza sasa community baada ya kuona hawana matumaini, wanaanza kiato na itakuwa ni kadi ya kwanza kabisa ya manjano, anapigwa mchezaji Lifat, uzi nambari 3 kutoka community ya The Reds.
Kadi ya njano hiyo. Ni kadi ya kwanza. Kadi ya kwanza hiyo ya manjano ni onyo kali sana hilo kwamba usifanye madhambi uwanjani. Huu ni mchezo wa kirafiki, ni siku ya wakimbizi duniani. Tuko uwanja wa D1 kutoka kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Tuendelee mtangazaji.
Maji tayari yameanza kuzidi unga. Community wanadai mpira uishe tu, washafanyiwa ukatili wa namna yoyote uwanjani ule, na bado mateso yako pale pale. 2-0 kwa faida ya wakimbizi.
Na mtangazaji, hapo ni sehemu nzuri sana, mpigaji mzuri wa mguu wa kushoto pale.
Anasimama Yusufu Grade Lule Mulumba, uzi nambari 2 mgongoni kutoka timu ya Jashe Bilombe, mzee wa left foot.
Tunawashukuru ARD kwa kuhakikisha uwanja unachezeka, uwanja mzuri, hamna vumbi. Tunawashukuru sana ARD.
Ndipo watangazie wale
Free kick. Anacheza Lule! Super save! Cheza vizuri sana Bilson, bado mateso yako pale pale. Anaokoa tena Lifat, now is a con.
wailete nyuma ya jukwaa.
Is a corner.
Tangazo kwa Good Neighbors popote mlipo, Good Neighbors Tanzania, muipeleke nyuma ya jukwaa kuu.
Justin cheza ndivyo sivyo.
Mtangazaji, endelea na matangazo.
Password ya 14 kwenye njia za kupita. Jackson amenyimana. Mzee wa spidi Jackson anacheza safe. Yasin cheza ndivyo sivyo. Levien weka juu kule. Grade Yusufu Mulumba Lule anamwaga maji pembeni huku Lebon bin Lebota amejenga banda na itakuwa tayari ni offside. Wanafanya mabadiliko mengine timu ya Kombaini ya wakimbizi.
Na tunawashukuru JRS CWS pamoja na NRC kwa kutoa zawadi katika makundi mbalimbali. Tuendelee mtangazaji.
Nestori katikati ya uwanja, Chief Kiumbe Best ondoka na kabumbu, Best cheza pembeni kule, anakataa tayari Mlebwa Levien. Best anarusha katikati, Andrew Lifat Best tena za kupita, anacheza ndivyo sivyo, password ya 16 baba mzazi Jackson fundi wa kabumbu. Bilson anacheza pembeni huku Bin Lebon anaunganisha moja kwa moja kama timu ya taifa ya Tanzania. Lule Grade mwaga maji kama Mohamed Hussein Zimbwe cheza katikati, mzaliwa Mbala Jean Kaula Mwami wa Ndere
Acheni hata mita moja hivi. Hao wanacheza mpira wasije kufanyaje? Sio eh?
Jean Marie
Ni siku ya mkimbizi duniani, tupo live uwanja wa Nyarugusu.
Jean tena
Tuendelee mtangazaji.
Lebon bin Lebon. Jean Kaula anachezewa faulu tayari na uzi nambari 12 Emil. Wanafanya mabadiliko timu ya wakimbizi, yupo mwalimu wa kabumbu Inspector, mmoja kati ya mafundi kweli kweli, anatoka bin Lebon. Lebon na nafasi yake inachukuliwa na Lawi Asensio, fundi wa kabumbu huyu.
Mabao ni 2-2 yaliyopatikana kipindi cha kwanza kwa timu ya Combine ya wakimbizi. Timu ya Watanzania bado hawajapata bao.
Free kick nyuma ya mpira anasimama password ya 14 Chief Kiumbe
Ni siku ya mkimbizi duniani, kauli mbiu tushikamane pamoja na wakimbizi.
anacheza kule pembeni, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo na Yasin Saif anashikilia mali, anacheza ndivyo sivyo. Chief cheza vizuri Lawi, mpira wa kwanza anamwekea Bilson, anamwachia Jackson, Jackson anawakanda, anajaribu kuweka pembeni kule, off target.
Off target, na inakuwa ni nini hiyo? Tuone mabadiliko, nani anatoka nani anaingia mtangazaji, na ni timu gani inafanya mabadiliko?
Mabadiliko tayari, atatoka Emil na nafasi yake itachukuliwa na jina ya Biblia Elisha. Wapi na wapi Elisha akacheza mpira.
Hayo ndo maajabu ya dunia.
Air save the Sumail jaribu kumwekea mzaliwa Mbala kwenye nafasi hatari kwenye lango ya timu ya Community.
Namna gani kule, namna gani kule, angalia.
Mbala mzaliwa anaweka Mbala, anayo mali safe Yasin.
Oh, golikipa anakuwa kama kima pale, anadaka maridadi pale.
Wanaanza tayari, Andrew anasema njooni huku, Bilson anachukua mali, mwachia Asensio, tafsiri inasema foul.
Timu ya wakimbizi Combine imekosa nafasi nzuri ya kujiongezea bao la tatu kwa umaridadi wa goalkeeper
Anatoka center strike ambaye alikuwa anacheza kama ambao hawajaenda shule, hawajasomea Cuba watajua wao. Lakini pia anaingia Elisha baada ya kushindwa kwenye nafasi ya mpira, wameamua kuwekeza kwenye imani.
Onana.
Anaingia Elisha anacheza kule, ndivyo sivyo. Password ya 16 baba mzazi Grade Yusuf Jean Kaula Lule cheza vizuri sana na mkanga kama chapati, anamwambia njoo brother. Password ya 14 Grade Yusufu cheza katikati huku Mbala mzaliwa anaondoka na mali. Bilson weka pembeni kumtafuta Jackson, lakini Lifat ana mzigo brother. Kocha huoni hivi kweli?
Mpira wa kurusha huo, mpira wa kurusha kuelekea timu ya host community. Tuendelee mtangazaji,
Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya wakimbizi. Wanafanya mabadiliko tena timu ya taifa ya hapa nyumbani, anatoka Air Save, lakini pia
kwa kufanya siku ya leo ipendeze. DRC, NRC, ARD wote tunawashukuru sana, lakini pia watazamaji wote mlioko hapa ukumbini au uwanjani tunawashukuru sana kwa kuja. Tuendelee kufurahia mchezo wetu.
password ya 14 cheza vizuri Best anacheza ndivyo sivyo. Best mwacha vizuri Justin Jean Kaula anakutana na Justin, walishawahi kukutana mara nyingi hawa. Krish cheza pembeni huku Andrew
Na mtangazaji, nakumbushwa hapa tuendelee kufuatilia pia ya akaunti mbalimbali za UNHCR mitandaoni, kuna jumbe mbalimbali za siku ya leo. Yote ni kutaka kuungana na siku hii yetu ya leo inayosema Solidarity with Refugees. Tuendelee mtangazaji.
mtetezi, lakini nafasi yake inachukuliwa na captain wa timu ya Hodari, ni combine ya makaptain, na moja kwa moja itakuwa ni foul free kick. Chief Kiumbe weka boli katikati, ni story anacheza Mexedi Jamari anamwekea Lule kwenye nafasi, Grade Mulumba Yusufu, Mr NG Bilson Grade. Grade anacheza maji katikati huku Nestori Mwekea golikipa Saif Yasin na anachukua mali ile. Awanza katikati ya uwanja. Jaribu kuzuia Chief Kiumbe, hawashambuliwi tena, wanazuia wakati wao ndo wanafungwa, hawataki idadi ya magoli kuwa mengi, walisha sarenda tayari. Lule cheza sifuri, Jamari Lule tena. Kocha afundishe nini? Nini sasa? Hata wapewe Pep Guardiola hawezi kufanya lolote hawa. Cheza vizuri sana Mwami wa Kabumbu Asensio Inspector, sio J plus. Anakataa Lifati Nestori jaribu kuficha mali ile.
Kataliwa pale, hiyo ilikuwa ni hatari sana.
Weka boli katikati kule Lule Jean Kaula Mwami wa Tendere, Jean Marie Grade Yusufu Mulumba Lule, Jean Kaula Mwami wa Tendere, wote wakitoka timu za Yashe Bilombe. Cheza ndivyo sivyo. Andrew Yusufu Lule, Asensio Mwami wa Kabumbu wanacheza ndivyo sivyo. Buda anapoteza mali tena, Krish anasubiri mpira utoke. Itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Combine ya hapa nyumbani.
Tufuatilie mitandao ya kijamii ya UNHCR Tanzania, tutakutana na jumbe mbalimbali kutoka kwa wadhamini wa siku hii ya leo, jumbe mbalimbali kuhusiana na umuhimu wa kuwa na umoja na wakimbizi. Mtangazaji, tuendelee.
Aficha mali ile. Asensio fundi wa Kabumbu weka pembeni huku Dewinge anamwaga maji pembeni, anakataa Fofana kwenye nafasi. Super Maestro Dewinge anacheza kule Mexedi. Jean Marie anafuatwa na mchezaji Justin, wote wawili waliwahi kuwa ndani ya timu ya Miracle Football Club na sasa hivi mmoja yuko Buffalo na mwingine anacheza Ghetto Boys. Chief Kiumbe, password ya 14 mgongoni kutoka Young Boys. Mr Energy, Chief Kiumbe tena Mr Energy, wana level ya juu sana hawa brother. Energy na Kabumbu. Amechezewa faulu na Mexed, umekuwa namba 6, umekuwa namba 10. 10 kwa 10 alikuwa anakabana, lakini anasema brother, level yako ni ya high sana, level ya juu. Jean Marie Grade Yusufu Mulumba
Pia tukumbuke medical teams wanatoa huduma ya afya pale nyuma ya lango la timu ya Host Community, fikeni pale kupata huduma ya afya pia.
Mbala mzaliwa Saifu Yasin na kuanza pembeni huko Lifat
Red Cross pia wanatoa huduma ya afya, jisikie huru kuchangia damu.
cheza katikati ya uwanja Andrew Mexed kumradhi, Andrew cheza vizuri sana Andrew pembeni huko Best ficha mali ile, anakutana na password ya 14. Cheza vizuri Krish anapoteza mali ile. Nestori ondoka na mali. Nestori anawadanganya vizuri wote, wanapishana gari la mshahara. Cheza vizuri sana, cheza vizuri sana Buda. Nestori Buda anafanya block tayari, cheza vizuri tu Jean Marie. Nestori afanya block Jean Kaula, Super Maestro de Winge Jackson Hamenyimana cheza sifuri.
Kipindi cha pili.
Chief Kiumbe kwenye njia za kupita, El Capitano Maestro de Winge anachezewa faulu tayari na mchezaji Ndali Fofana.
Pale hiyo ni foul haikubaliki.
Foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Community. Kumbuka matokeo bado ni 2-0 kwa faida ya wakimbizi.
Referee anatoa onyo kwamba mchezo ni wa kila.
Jean Kaula Mwami wa Tendere nyuma ya mpira anamwaga maji katikati kule. Cheza vizuri sana Yasin YT, kweli ni Mzanzibar halali, anacheza first touch. Jean Kaula anawadanganya vizuri Lifati, cheza best, anamwekea vizuri sana Mexedi best, fundi wa kabumbu acheze wapi? Best
Inapigwa chenga nyingi pale, inapigwa ndefu namna gani?
anajaribu kuweka kofi katikati kule.
Mali ya goalkeeper.
Onana mashine ya kazi anamwanzia Jean Marie, relax kweli kweli. Jean Kaula Mwami wa Tendere, Grade Yusufu Mulumbalule kwenye njia za kupita Jean Marie, Jean Kaula, Jean Marie tena kwenye njia za kupita Buda. Wote wamekuwa mabeki sasa.
Bicycle kick hiyo.
Tui Jean Marie mzee wa Kutera anacheza mali ile. Fofana Buda anaweka katikati ya uwanja, cheza Lifati best kwenye njia za kupita, anamtafuta Justin offside.
Tunawashukuru mashirika mbalimbali kwa michango mingi, zawadi, jezi. Tuendelee kufurahia siku ya leo, ni siku ya mkimbizi duniani. Tuko live ni Ground kutoka Nyarugusu Camp.
Na tayari refari wa mchezo anasema ziongeze dakika 3 kwa ajili ya kukamilisha dakika 40 za mchezo huu wakata na shoka baina ya combine hizi mbili, host community dhidi ya wakimbizi. Anaanza Onana, anamwekea Dewinge kwenye njia za kupita. Mwami wa kabumbu huyu anajaribu kumvisha gauni lakini anacheza faulu tayari. Best, na itakuwa ni free kick. Unaweza ukajiuliza sauti hii ambayo unaisikia ni sauti ya nani? Hii ni sauti ya asali na maziwa kutoka Captain El Milagroso Sango the Empire on the Fire. Unaweza ukanipata hapa kambini tu, wala hakuna mwingine kama yeye unayemsikia. Siko peke yangu, niko na fundi mwingine mchambuzi mzuri wa kabumbu kutoka Nairobi, Kenya.
Bao ni 2-0. Tuendelee kufurahia mchezo. Bado dakika karibu 3 tumalize mtanange huu hapa.
Asimama Jean Kaula, mwami wa Tendere, pa maestro. Tunazoea sana kumuona akiwa na uzi nambari 8, lakini leo ana uzi nambari 16. Ni jezi ambazo wamepewa kama zawadi na ameamua kuanza kuachia sasa wadogo zake na wenyewe wa enjoy na jezi nambari 8. Subiri tuone, tunacheza dakika ya kwanza tayari imeyoyoma ndani ya dakika 3 ambazo ziliongeza kwa ajili ya kukamilisha dakika 40 za mtanange huu wa combine zote mbili, siku ya kuidhinisha siku ya kimbizi duniani. Jean Kaula anachop katikati kule, anacheza faulu tayari, refa anasema, na mpira utakuwa ni wa kuelekeza upande wa combine ya wakimbizi.
Hiyo ni foul hiyo. Free kick.
Yasin Saif anamwachia Nestori, Nestori anamwambia niachie. 14 Bilson. Jean Kaula mwami wa Tendere kwenye njia za kupita. Asensio, Asensio!
Bao la tatu hilo.
Asensio!
Pascali.
Wanalia po! Saif Ndali Fofana alijaribu kuchop mali lakini ingiza jipi Asensio ambaye alichukua nafasi yale bao bila, akasema braza, mpira sio urefu, mpira ni maarifa braza. Anashindwa alaumu nani? Anashindwa alaumu nani?
Timu ya Combine ya wakimbizi inaonyesha utaalamu wa soka. Timu ya Watanzania inafundishwa soka la kitaalamu zaidi, la kisayansi, na tumeona bao la tatu lilitengenezwa vizuri. Timu ya Watanzania mwakani mjiandae muje na mambo mapya.
Soka linatengenezwa vizuri. Fofana pressure ambazo amewea kucheza baba ni zile ambazo unaweza ukajiuliza na kilokotea tu munyavu baba, lokotea munyavu kule. Madaktari tayari wanawasili, lakini pia sina imani kama alichezewa mazambi, zitakuwa ni pressure za mbio ambazo anapelekwa hizi siku. Fofana Ndali
Asante mtangazaji, tunaona ni mabao matatu timu ya Watanzania kwa mwaka wa tatu mfululizo wanaendelea kuwa wateja wazuri wa timu ya wakimbizi. Tuendelee mtangazaji.
anatolewa nje tayari na madaktari kutoka Red Cross Roger Hispanola Tanzania, na tayari wamerudishwa kati, wameshenyentwa na wanaambia rudini kati huku tuanze. Walikuwa wanalia toka mrefu kwamba mpira utamatishwe tu mapema na refari, usingeongeza dakika 3 refari, labda wangeishia 2 tu.
Tuwashukuru wote mliokuja kushuhudia mtanange huu, lakini tuwashukuru wadhamini wetu ARD kwa kutoa jezi za marefari na kuhakikisha uwanja ni mzuri kwa mchezo.
Na wanza best tena, White anapoteza mali Jean Kaula, na dakika 40 za mtanange tayari zimetamatika, siku ambayo leo inaitwa leo.
Kuisha Tanzania.